Hello, habari za saizi, karibuni tena. Kama we ni mgeni umefika sehemu sahihi, maanake tunazungumzia mambo mbalimbali. Haya, tusipoteze muda. Leo niko katika kukuchambulia vitu gani ambavyo ninavyo na vina faida gani. Usikilize kwa makini, vinasaidia nini, kama ni ndicho ambacho ulichokuwa unakitafuta ama ndicho tatizo uliokuwa nalo, suluhisho liko hapa. Please contact me, uweke order ama uchukue utumie. Yes, niko hapa na ka baby girl. Can you baby say hello to mommy's fans? Say hello. Hello, hello, hello. Okay, sasa bila kupoteza muda, leo niko na kitu kingine kabisa hapa, niko na vitu mbalimbali hapa. Nitaanza na hii hapa. Hii hapa ni tea glow tea. Unaona, glow tea. Hii ni mchanganyiko, ni let's say ni chai ambayo iko kama green tea, ni chai kama green tea namaanisha. Ina mchanganyiko, yani ni ya asili ambayo imetengenezwa kwa muunganiko wa nafaka, matunda, mbegu za matunda mbalimbali ili kukupa wewe muonekano mzuri. Tunaona hapa imeandikwa glow tea, manake itakusafisha, itakuondolea matatizo yote ambayo unajua kabisa kwamba umeshatumia vipodozi haviishi. Unajua unaweza ukapewa the best product utumie ama upake kwenye ngozi yako, lakini isikusaidie. Kwa sababu gani? Unakuta matatizo mengi yanaanza ndani ya ngozi yako, ndani ya mwili. Unakuta kuna vitu vimepungua, tumejaza uchafu, toxins kibao. Kwa hiyo mwili wa mwanamke jamani, masaa 24 muda wote unatakiwa una cleaniwa. Kwa hiyo hii inaenda kudetox mwili wako. Ikishamaliza kudetox mwili wako, inakuacha ukiwa na yani na ngozi nzuri ambayo hata kama ukigusa usoni kuna nini kupaka chochote tu kinakubali, kinanawiri. Kiukweli I'm not using makeup, I never use makeup. Na concentrate sana kwenye vitu ambavyo vya either kunywa ama kupaka vitu ambavyo ni asili na vitu vizuri. Kwa hiyo ninachokufundisha hapa, ninachokuonyesha kila kitu kwenye video zangu na mimi huwa nazitumia. Kwa hiyo huwa na experience kwanza kabla sijaja kwako. Unaona sasa, hii chai yetu hii itakuondolea matatizo kama chunusi, ili maana ikishakusafisha ndani ya ngozi, yani ndani ya mwili wako. Kwa hiyo matokeo juu, kwa sababu imeconcentrate sana kwenye mambo ya urembo. Kwa hiyo inaenda kuplay part za muonekano wako. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinazuia muonekano wako kuwa mzuri kwa ndani, inaenda kuclear, inaweka ngozi yako sawa, alafu ndio utakapokuwa na ngozi nzuri. Inamaanisha kwamba hata wale ambao wana nini, wana ile nini melanin, inaondoa melasma, inakuondolea wewe ngozi yako imeenda age, inakufanya maana yake ikishatoa uchafu lazima ina renew collagen, alafu unakuwa na muonekano mzuri, si ndio? Kwa hiyo hii hapa tea, hii hapa ni kiboko. Yes. Nimekuja leo na baby girl hapa, wataki wengine wote, imebidi tuje naye hapa. Unajua unapokutumia vitu vingi, vitu vya ambavyo vina faida kwenye mwili wako, either supplement, vyakula vizuri, unakuta hata unachomnyonyesha mtoto, madini ambayo unamnyonyesha mtoto. Unajua mtoto kila kitu anapata kutoka kwa mama. Unajua kujifungua hatujamaliza bado, inamaanisha kwamba hatujamaliza kazi. Ina maana unapokuwa na mimba, ina maana virutubisho, madini mtoto anachukua kutoka kwa mama. Hata vile vile ukishajifungua, kama unanyonyesha, mtoto bado atavichukua kwako, kutoka kwako kwenda kwake kupitia maziwa, ambapo ndio atakuwa na afya. Yani maziwa yako ndio yatadetermine kwamba mtoto anakuwa na afya gani. Anaweza kuwa na afya lakini hana vitu muhimu. Unaona, ana ngozi nzuri, mtoto anakuwa ana, yani madini yote yanahitajika. Mtoto sometime, unajua mtoto mwingine anazaliwa utosi unadunda sana, ile sio dalili nzuri. Unasa kama vitu vingine ambavyo unakunywa ndani ya mwili wako ni vizuri, mtoto anapata protini ya kutosha, sijui madini, sijui makolokolo yote ya kutosha kabisa. Unakuta mtoto hata utosi hauwezi kudunda kihivi, yani unakuwa yani una recover quick, yani utosi unafunga haraka sana.
Hiyo nakupa tu mfano kwamba mama unatakiwa ule vitu vizuri, hata kama mama mnyonyeshaji unatakiwa kula vitu ambavyo unajua kabisa kwamba hivi vinaenda kupana faida ya mtoto. Anyway, I like this tea. I like it too much. Haya, ukihitaji utanitafuta. Haya, tuna nini kingine tena? Oh, nina shampoo hapa. Hii shampoo ni ya watu wenye mvi. Wewe mwenzangu na mimi ambao tayari either muda umeshafika wa kuwa na mvi ama mvi zako zimekuja mapema sana. Hii instead tu kutafuta sijui zile nini ile zile black nini zile za hair dye sijui black nini nini ile sijui na mix mix makolokolo excuse me, makolokolo kibao ndo unapaka kichwani. Wamekuletea sasa hivi yani wamekuletea njia rahisi kabisa ya ni shampoo. Ni shampoo kama shampoo zingine tu, ila hii imeconcentrate. Hii unapaka kichwani. Ukishamaliza kupaka kichwani unasubiria kama dakika kadhaa. Ukimaliza ukishaosha nywele, ukishaosha inabaki nyeusi, hamna mvi tena. Pia vile vile baada ya kuwa umeshatumia hii shampoo, yani ina cover immediately mvi, ina cover kabisa, unakuwa na nywele nyeusi. Kwa hiyo unaweza ukawa unatumia once after 3 weeks unarudia tena, after 2 weeks unarudia tena mara moja moja. Kwa hiyo hii chupa unaweza ukakaa nayo hata miezi 6, unarudia tena, ya inaenda taratibu mpaka nywele nani mvi zinakuwa hazijirudii tena. Vile vile mafuta ya kupaka kichwani pia ninayo. Haya mafuta ni mazuri sana, ngoja nifuate huko. Okay, mafuta ya kupaka ni haya hapa. Haya mafuta anatengeneza mwenyewe, ni mafuta mazuri sana kwa ambao wameshatumia mafuta haya. Anyway, haya mafuta yanabadilisha nywele zinakuwa nyeusi. Kwa sababu ni ya asili, yatazibadilisha taratibu, ndio zinakuwa nyeusi. Kwa hiyo kama wewe mvi zako ni za haraka, cover na hii hapa shampoo. Ukimaliza unaanza kutumia sa mdogo mdogo mpaka mvi ambazo zitatokomea. Kwa sababu haya mafuta kwa kweli, tuambizane tu kweli, sio kwamba eti ni rangi ukipaka mvi zinaisha papo kwa hapo. No, yanaenda kufanya kazi within your skin. Umeona? Yani yanafanya kazi ndani ya kichwa, ndani ya ngozi ya kichwa chako. Kwa hiyo yanaenda kubadilisha ile mizizi ambayo inakuwa inayotoa nywele nyeupe taratibu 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 mpaka inakuja kukava kabisa, kwa sababu ni mafuta ya asili. Kingine, mafuta haya ni kwa watu wote, either mtoto ama mtu mzima, nywele ya dawa ama nywele ya asili. Mafuta haya yanakuza nywele, cha kwanza. Yanakuza nywele, yanaondoa mba, yanaondoa miwasho, yanazuia kukatika nywele, yanazuia vitu mbalimbali. Kama unavyoona, huwa na rekodi hapa, kama unavyoona nywele yangu na uzazi wangu wote, nywele huwa napaka mafuta haya hapa. Kwa hiyo huwa nakimbia sana kwenye kuzuia kukatika. Umenisoma? Japo ndio I'm not that special kwamba mimi hapana, hapana, mimi pia ni mwanamke kama wanawake wengine, nina mzunguko kama mizunguko ya wanawake wote. Kwa hiyo ni kitu kujijali tu, unaona. Haya, kwa hiyo yanaondoa mba, yani hata miwasho, hata kama saizi ninavyokupa hapa, unasumbuliwa sana na muwasho, immediately ukishayapaka tu muwasho unatulia, yani inazima, hautasikia tena muwasho. Vile vile yanalainisha nywele, hata kama nywele yako ni ngumu, nywele yako inakuwa laini. Haya mafuta kwamba ni mazuri sana kwa kweli, sio ya kuyakosa. Kwa hiyo hii seti hapa ukichukua ukatumia kwa pamoja hapa, itakupa matokeo mazuri sana. Okay, kuhusiana na kichwa tumeishia hapa. Anyway, kwa ambao hawana mvi, leo nilikuwa naongelea hii ambayo ya mvi. Kwa ambao hawana mvi, si ndio? Haya mafuta pia yatakulinda usipate mvi. Kwa ambao hamna mvi yatakulinda, kwa hiyo yanatumiwa na watu wote, yatakulinda usipate mvi. Alafu kwa watu wa kawaida ambao hawana mvi, kuna shampoo yake, kuna conditioner ipo kwa haya mafuta. Yaani shampoo ni ya kawaida tu ambayo pia ni nzuri.
Ukishaioshea kwanza ina povu jingi, inafanya nywele yako immediately inakuwa nzuri, inatakata na haijifungi.
Leo tuangalie jinsi gani ya kuexfoliate ngozi yako, kuifanya inakuwa nyepesi, inakuwa smooth, ina grow. Hata ukipaka chochote kina.